In the book of Luke 1:37, for with God and nothing shall be impossible. Turn to your neighbor and tell him, for with God and nothing is impossible. Blessed be the name of the Lord. Come on, shake your neighbor. Mwambie, have you put your faith in the Lord? Come on, shake your neighbor. Greet your neighbor, mwambie, have you put your faith in the Lord? Bwana Yesu apewe sifa. This journey of eternity is a journey that you must make a decision by yourself. Usiseme marafiki wangu watasema nini. Hapana, it is a personal decision, a very easy decision. Maandiko inasema katika kitabu ya Warumi ya kwamba ukikiri kwa kinywa chako wewe mwenyewe ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, utakuwa umeokoka. Ukiamini katika moyo wako kisha ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, hiyo that is the first step. Umepata salvation. You began a new journey, and we are in the journey of eternity, the journey of eternal life. Tunaamini ya kwamba yule aliyeahidi atasababisha vitu zifanyike. Tunaamini ya kwamba yeye aliyeahidi atatuletea mambo mazuri. Tunaamini ya kwamba yeye aliyeahidi ya kwamba mambo yatafanyika kupitia hiyo jina, maana maandiko inasema, I am the way, the truth and the life. I am the way, the truth and the life. Come on, tell your neighbor, Jesus Christ is the way, the truth and the life. Come on, tell your neighbor, Jesus Christ is the truth, the way and the life. Maana hakuna mwingine kama yeye, hakuna mwingine aliye na uwezo wa kubadilisha maisha yako except the Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord. Yesu Kristo ndiye chanzo cha maisha. Jesus Christ is the source of life. The Bible has spoken clearly where we have just read, we have just quoted in the book of First Timothy chapter number 3 and verses 16 ya kwamba the word became flesh. Kristo Yesu akajifanya ama akafanya akafanyika kuwa mwili. Then he dwelt here with us. Akakaa hapa. The word became flesh without controversy. Allow me to submit to you ya kwamba yule Yesu ambaye wale wengine walimkana, ya kwamba yule Yesu ambaye wale wengine wanasikia na wataki kutii, ya kwamba yule Yesu ambaye watu wengi wanasikia wanapuuza, huyo ndiye njia ya maisha ya milele. Hakuna mwingine pasipo Yesu Kristo ambaye anaweza kupatia maisha ya milele. There is no other who is going to give you the way in order to see God. We do not desire to have eternal separation. No, hatutaki kutawanyika na Kristo Yesu maisha ya milele, maisha for eternity. No, we need to be with God in eternity when the trumpet calls. In the name of Jesus, allow me to submit to you, mpendwa, watu wa Footbridge, wherever you are listening to this voice, they are in your house, wherever you are listening to this voice, I submit to you this evening that if you put your faith in the Lord, that you put your faith in Christ Jesus, that if you put your faith in the Lord Christ Jesus, you begin a new journey, a journey of restoration in the mighty name of Jesus Christ. Naomba mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, usipuuze jioni ya leo. Umepuuza mara mingi, but today is your day. You who is under this voice, this is your day, a day when you can make the right decision, the decision that will guarantee you eternity with Christ Jesus, the decision that will guarantee you a life with the Lord, the decision that will guarantee your life beginning a change katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the living God. Somebody pigia Yesu makofi. Appreciate Jesus and tell your neighbor that Jesus Christ is Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu Kristo ni Bwana. Huyu Yesu Kristo ndiye chanzo cha maisha.